Mwaka 1981 Baraza la Umoja wa Mataifa liliweza kuianzisha siku hii na kuwa rasmi tangu kipindi hicho. Ni siku ambayo inaendelea kuhamasisha dunia nzima kuchukua hatua za haraka na za kiutu kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa utulivu zaidi. Ni siku ya kimataifa ya amani, siku ambayo inaendelea kumulika mianya yenye utulivu na mashirikiano duniani kote. Licha ya juhudi mbalimbali zinazoendelea kufanyika ulimwenguni kote, lakini bado suala zima la amani limeendelea kuwa kizungumkuti. Matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia bado yapo ndani ya jamii zetu. Nchini Tanzania, baadhi ya matukio haya yanaendelea kujitokeza kila iitwayo leo. Matukio ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto na hata wanaume yameendelea kuleta mashaka ndani ya maisha yetu. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye amani na utulivu siku zote, ni muhimu wote kwa pamoja kushirikiana ndani ya jamii zetu kuhakikisha kwamba tunaitunza amani yetu. Tukumbuke kwamba vile vitu ambavyo vinatutofautisha na kusababisha amani kuweza kutoweka kama mirengo ya kisiasa, mirengo ya kidini, mirengo ya kimatabaka kutokana na sababu za kiuchumi, migogoro ya kifamilia na hata ndani ya jamii. Tukumbuke kuna vitu vingine ambavyo vinatuleta kwa pamoja na kusogeza mbele mafanikio ya jamii zetu. Hivyo basi, tuangalie utu wa watu, tuangalie thamani na mchango wa kila mmoja ndani ya jamii yetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitaa salama muda wote. Tukifanya hivyo basi, tutakuwa na uhakika wa amani muda wote. Act Now for a Peaceful World.